Asante sana.
Ongea kwa sauti.
Mimi najulikana kama Ruto ambaye ameokoka, ambaye amemheshimu Mwenyezi Mungu. Wacha niongelee maneno kuhusu Sakaja ambaye ni gavana amekalia kwa kiti. Tena ni gavana mwenye tunatarajia atarudia tena. Nataka niambie watu wa Nairobi na Kenya mzima na watu wa kutoka Western. Kwanza hapa Nairobi inafaa tuwe chonjo sana, tuwe macho sana. Kwa sababu naona kuna watu wengine wanataka kutokea kwa mlango wengine wakuja wakae wachukue hii kiti cha ugavana
Nini
Unaenda kwa gavana wangu bila kuniitisha ruhusa.
hapa Nairobi.
bwana.
Na mimi nataka kuambia kuna game ambayo inaenda kuchezwa.
Na wanakula huko masambusa.
Huku hakuna kulipa.
Na hii game ambayo inachezwa na watu wa mlima. Watu wa mlima wamekuja na game wengine kukuja kuunganisha watu ambao wanapiganga kura kwa boksi moja.
Hakuna baada ya watu wa mlima.
Na niseme hiyo kwa sababu ya kwamba wako na mtu sasa wameona kupata hii kiti sio rahisi. Sasa wanataka wakuje, wanataka waambie Babu Owino simama. Wanataka walete Babu Owino mwambie simama, aenda haribu kura za Sakaja. Na sisi tumeangalia kwa mbali sana. Na wao ndio wanamwambia enda usimame. Kwa sababu wanajua siku itakapofika hao ndio wataenda kupigia mtu wao kura, na huyo mtu apite katikati aenda akae kwa kiti. Tumewaangalia namba 18, tumeangalia kwa mbali sana. Tumeona hiyo game. Na mimi nataka kuambia Wakenya, watu wa Nairobi, muangalie sana. Watu wa mlima wametamani hii kiti kwa muda mrefu sana. Na wameona kukipata sio rahisi. Wakapiga hesabu yao vizuri, wakaona tukisimamisha Babu Owino, tukisimamisha Gachagua na Sakaja, watagawana kura ambazo zingewaweka kwa kiti. Alafu wao wakuje wapigie mtu wao. Mimi siwaamini 100%. Na hao watu wanaongeanga mchana, lakini kampeni yao wanafanyanga usiku. Tunaojua kabisa. Usiku ndio wanafanyanga kampeni huko. Lakini mchana namna hii wanaweza kukuja wanakudanganya tuko pamoja na wewe. Ikifika usiku hao watu wanabadilika. Mimi nataka kuambia Babu Owino, wewe bado uko na chance mzuri sana. Na bado uko na wakati mzuri sana. Tulia kwanza. Hii kiti ya Nairobi, ugawa na Nairobi ni kiti ambacho tukipoteza kikienda kwa wale watu hatujui tutaelekea wapi. Sababu wale nao hesabu yao inakuanga ya haraka haraka, inakuanga ya very sharp. Na mimi niseme ya kwamba, niambie Wakenya ya kwamba, watu wa Nairobi ya kwamba ni heri uende kusupport mtu ambaye, yani uanze na nyumba ambaye imeanza ground inaendelea, ama uende uanze from nowhere. Kwa sababu Sakaja yeye ako kazi, anafanya kazi. Na mimi namshukuru sana kwa sababu nikiangalia hapa Nairobi kuna watoto wengi walikuwa wameacha shule. Na walikuwa wameacha shule kwa sababu ya kwamba maisha ni magumu sana. Mtu alikuwa anatoka anaenda kutafuta mjengo hapati, ako na bibi, ako na watoto, watoto wanataka kusoma. Haya, akitafuta inafaa utafute pesa ya kulipa nyumba, utafute pesa ya kununulia mtoto hata lunch. Uamke saa 9 ya usiku upigie mtoto chakula, mtoto abebe aende naye shule. Sasa kama unaweza toka asubuhi uende utafute mjengo ukose, watoto wakilala na njaa, sasa mtoto hataenda shule kwa sababu mtoto amelala na njaa. Mtoto hana nguvu ya kutembea kwa barabara, anaenda shule. Nashukuru Sakaja kwa sababu kando na maendeleo mengine, yeye mwenyewe aliona ya kwamba anataka kusaidia tu mtu binafsi. Mtu binafsi. Na hiyo ni shukrani kubwa sana. Hiyo ndio kitu ambacho nampongeza kabisa. Sasa watoto wote ambao walikuwa wameacha shule wamerudi shule kwa sababu ya program ya chakula.
Lakini umeonekana ukunywa chai na sambusa.
Kwa sababu hata saa hii mzazi ukitoka ukienda kutafuta kazi, kama hata hutapata, utajua tu asubuhi mtoto ataamuka aende shule, hata kama amelala na njaa. Ataenda akule huko, mtoto arudi tena kwa nyumba. So kuna advantage kubwa sana, na nikipongeza Sakaja kwa kitu ambacho amefanya. Hiyo ni kitendo kizuri sana. Na nataka niambie watu wa Nairobi, wale ambao mnasema kwamba Sakaja hajafanya kazi, nataka muniambie kama kuna gavana yoyote ambaye ameleta programu ya chakula shule mzima za serikali hapa Nairobi. Wale ambao wamepita muniambie kama kunaye. Nami najua hata hakuna hata mmoja. So wazazi wote ambao wamezaa watoto ambao wamepeleka watoto shule, wewe ni kutafuta tu school fees peke yake tu. Kutafuta tu na shilingi 5 peke yake. Unaenda unatafuta pesa kama shilingi 50, unavunja vunja shilingi 5 5 unaweka kwa mkebe. Unaweka kwa mkebe, zinatulia hapo. Ikifika asubuhi unaambia mtoto shilingi 5 ndio ienda shule. Shilingi 5 ndio ienda shule. Mtoto anaenda anakula, mtoto anakuja. Kesho tena mtoto anaenda shule. Watoto wote ambao walikuwa nyumbani wote wameenda shule kwa sababu ya Sakaja. Kwa hivyo bwana gavana, mimi nakushukuru sana kwa hiyo kitu ambacho umefanya. Na mimi nataka nikwambia kwamba tena unarudi mara nyingine tena, tunakupeleka huko. Sisi ndio tutakupigia kura. Tutakupigia kura. Wewe usiwe na wasiwasi.
Hata fili imeenda.
Bwana gavana, utarudi asubuhi na mapema. Tuko nyuma yako. Kwa sababu ya hii tu mzigo ambao umetuondolea.
Wacha
Mtu ulikuwa unaenda unatafuta kazi, ukipata mjengo, ukipata shilingi 500 ama 600, hii pesa utagawanya karibu vikundi vitatu. Utakuja ununue chakula, ukuje tena ununulie mtoto tena, ukuje ununue tena mtoto nini ile lunch tena yenye utapika aende nayo tena shule. Lakini sasa saa hii ni kutafuta tu sapa peke yake, lunch peke yake, mkibaki pale kama mmebaki na bibi hapo, mnapika tu lunch yenu peke yenu. Watoto wameenda wamekula shule. Sakaja, umetuondolea mzigo mkubwa sana. Na mimi nakushukuru nikisema kwamba utarudi mara nyingine tena. Wakenya, watu wa Nairobi muangalie sana. Hatutaki hii ujinga yenye mnakuja mnajificha nyuma ya mtu, mnaambia mtu simama tutakupigia kura. Hatutaki kitu kama hiyo. Na mimi niambie Babu Owino, uko na chance. Tunakupenda, hakuna mtu amekudharau. Lakini kwa sababu tu ya hekima, Wacha Sakaja akule tena hii kitu nyingine, arudi tena tu tano. Ndio sasa at least tuone baada ya hapo tuone sasa mwelekeo utakuwa vipi. Kwa sababu wewe nikiangalia vizuri kuna future yako inakuja.
Wallahi, usiongee hiyo kitu ya roho.
Na wacha niachane nayo niongelee maneno, nasikia Ruto ataenda kule Western.
Wewe ni kijana ama wewe ni kijana? Nauliza, wewe ni kijana?
Mimi nashukuru kwa sababu yeye ni president, nafaa atembee kila mahali hii Kenya.
Na sisi vijana ndio tunalia ya kwamba vijana kwa vijana wanasema kijana ainue kijana mwenzake.
Hii Kenya anaruhusiwa kutembea kila mahali. Kwa sababu Western sisi tulikuwa tunafuata Raila sana. Tulikuwa tunafuata Raila sana. Raila alikuwa na usemi na huyo akikuja kule alikuwa anaongeanga kwa niaba yetu.
Nani ana
Sasa saa hii sisi tumebaki. Kwa hivyo kama kuna mtu yote ambaye anadanganya Ruto ataenda tu kule kimalamala namna hiyo, huyo mtu anamdanganya.
problem ya Moi kuchaguliwa ama ni sababu yake?
Sasa Ruto akikuja aongee na sisi binafsi.
Okay, niambie
Wakati ule alikuwa anakuja anaongea na Raila.
ile nini yenye inaonyesha kwamba ana
Akiongea na Raila sisi tulikuwa sasa tuko nyuma yake. Lakini saa hii mwenye alikuwa anafanya anatuongelea kwa niaba yetu.
mbona huoni kama Wanga, mbona huoni kama Wanga
Hayuko. Kwa hiyo saa hii sasa ni sisi na Ruto.
au deliver?
Sasa ni Ruto afanye kazi. Afanye kazi. Kama anaenda Western asiende huko kufungua maji kama ile wakati niliona alienda kufungua maji. Kuna wakati ambapo akienda kule Mount Kenya anapeleka vitu kubwa kubwa, maendeleo kubwa kubwa.
Tito. Tito.
Akienda Western anaenda anafungua maji.
Ema be akoro ka donjo e pap ka adwa luoko madier.
Hiyo ni kipindi hatutaki bwana president.
Eka donjo e pap ka in en kanye?
Hiyo ni mchezo wa paka na panya. Na mimi nikaangalia kwa mbali nikaona kuna madharau ndogo ndogo. Hiyo sasa hatutaki. Sasa sisi tuko pamoja na wewe.
An be an e pap gari mar Safaricom ka
Tuko na wewe moja kwa moja. Raila ambaye alikuwa anaongea kwa niaba yetu hayuko. Sasa ni wewe ukuje unitongoze bwana Ruto, unitongoze sasa mimi, uniambie mimi utafanya nini Western, utafanya nini Western? Ndio sasa mimi nikuje nyuma yako. Ukikuja kunichallenge hivyo, basi mimi Mimi sina shida. Sina shida. Na saa hii watu wote ambao walikuwa wanapanda kwa mgongo ya mzee ambaye alituacha, Raila Amolo Odinga. Hao watu wote saa hii kila mtu atakula jasho yake. Kila mtu atakula jasho yake. Kwa sababu niseme hiyo kwa sababu kuna watu wengine ambao hawafanyangi maendeleo, lakini alikuwa anaenda tu na ODM, alafu aonekane tu ameenda na Raila, Raila amemuinua mkono hivi. Raila akimuinua mkono basi huyu mtu anaenda anaongoza tu. Anaongoza tu hata bila maendeleo. Hiyo kitu ndio hatutaki.
Chakula ni watu wanatafuta.
Kwa hivyo Bwana President, kama unaenda Western, unaalikwa Western. Na hii ni Kenya, unaruhusiwa kutembea kila mahali. Lakini fanya kubalance. Fanya kubalance. Fanya kubalance. Kuna vitu mingi sana niliona, nikaona ambapo haufanyi vizuri.
Ametoa sweta
Na kwa sababu haufanyi vizuri, sina uwezo wa kukufikia nikwambie. Lakini ningekuwa na uwezo nikufikie nikwambie, ningefika nikwambie. Ukienda Western, unaenda huko unaongea tu maneno ya mdomo. Unaenda tu huko unasema oh, unaenda unafungua maji. Unaenda unafungua maji. Lakini ukienda mahali pengine unaenda unafanya kitu ya maana. Hiyo ndio hatutaki, hiyo ni sarakasi. Hiyo hatutaki Bwana President.
Nani, hebu leta hiyo simu.
Mimi nakuanga mtu nakuanga mtu wa maono, naangalianga mbele. Naangalianga mbele sana. Na sasa Kenya mahali tunaelekea, Kenya mahali tunaelekea sio mahali pazuri.
Bwana Ruto amepewa 200.
Sio mahali pazuri.
Yote.
Tunaelekea mahali pabaya kwa sababu hii sasa ni ile tu mimi sisi wenyewe tu tutakuwa tunakabiliana tu na Ruto tu mwenyewe tu macho kwa macho.
Ruto.
So Mr. President, wewe ukienda kule enda fanya kitu ya maana kule ndio tuone ya kwamba tuko ndani ya serikali yako. Kwa hivyo nimeshukuru nikiambia Wakenya 2027 ikifika muangalie mtachagua nani.
Uko kwa ballot. Babu.
Muangalie mtachagua nani na mjue kuna watu wawili tu wenye mimi nataka kuambia Wakenya haifai mwapigie kura.
Ehe.
Na mimi nataka niambie Wakenya leo kuna watu wawili wakiwa kwa debe msiwapigie kura. Mtu wa kwanza ni Gachagua. Mkiona ako kwa ballot msimpigie kura. Mtu wa pili ni Ruto. Msiona ako kwa debe msimpigie kura. Tupigeni kura mtu mwingine, lakini hao watu wote wanafanana. Asante.